Biblia inasema siku ya tatu. Sema siku ya tatu. Sema siku ya tatu. Biblia inaniambia ilipofika siku ya tatu, hali ya hewa ikabadilika. Ilipofika siku ya tatu, hali ya hewa ikabadilika. Siku ya leo, Ijumaa ya leo ni siku yetu ya tatu ya kongamano. Ijumaa ya leo ni siku yetu ya tatu ya kongamano. Namba tatu kwenye ulimwengu wa roho ni namba ya ukamilifu, ni namba ya utimilifu. Biblia inasema ilipofika siku ya tatu, hata kuta za kaburi hazikumuweza Yesu. Biblia inasema Yesu akatoka kaburini. Alafu Yesu ametoka kaburini, Biblia inasema akashuka kuzimu. Alafu aliposhuka kuzimu hakwenda kushangaa. Biblia inasema alipofika kuzimu, kuzimu ikaanza kutetemeka. Shetani anatetemeka. Ndivyo ambavyo shetani anatetemeka jioni ya leo. Ndivyo ambavyo anatetemeka jioni ya leo. Ndivyo ambavyo ana hofu jioni ya leo. Biblia inasema ya kwamba alipofika kuzimu, kuzimu ikatetemeka. Alafu mwanaume wa wanaume anayejua kazi anayoifanya akamsogelea, akamwambia, leta funguo jamaa, muda wako umeisha. Leta funguo za mamlaka. Akamwambia, sikia, usiishie kutetemeka, nimekuja kuchukua funguo. Nataka nikwambie majira haya ni mabadilishano mimi na wewe. Nimekuja kuchukua vya kwangu, wewe chukua huzuni zako, wewe chukua misiba yako, wewe chukua laana zako, wewe chukua vilio vyako. Mimi nimekuja kuchukua funguo za mamlaka. Jioni ya leo nimekuletea funguo za mamlaka. Jioni ya leo nimekuletea funguo za mamlaka. Jioni ya leo nimekuletea funguo za mamlaka.